Taarifa zinapotokea tupo ange kukujuza, mradi tu utupe jicho na sikio. Yajayo ni vidokezo.
Rais Ruto asema kuwa Wizara ya Fedha itashirikiana na TSC, KNUT na KUPPET ili kusuluhisha matakwa yao.
We have also agreed that Treasury, TSC and the teaching fraternity sit together and look at the possibilities of ensuring that we implement our commitment as government so that we avoid unnecessary industrial action.
Magavana saba wanawake wamekongamana katika kaunti ya Machakos wakiahidi kuongeza idadi ya magavana wanawake kutoka G7 hadi G24.
Sasa tuko saba na tunataka kuelekea magavana 24, na tunataka kuwasaidia wale ambao wanataka kujitokeza ili waweze kusimama.
Wakazi wa eneo bunge la Emurua Dikirr walalama baada ya kituo cha afya kilichojengwa na milioni 300 kutelekezwa kwa miaka 5.
Mashini ziko hapa ni ya kimataifa na mimi nashindwa ni nini kinachofanya isiendelee.
Wanafunzi wanaoishi na ulemavu wa kutosikia wajitosa kwenye ulingo wa soka Machakos.
We have two girls. They have achieved from out there the International Olympics in Brazil.
Niite Sebastian Maria, nitakuwa naye Carol Nyambura kwa upande wa pili. 0782 705 705. Nielezeni wapi unatazama runinga hiyo ndugu. Kwa sasa ni kujuze haya. Rais William Ruto amedokeza kuwa Wizara ya Fedha itashirikiana na Tume ya Kuwaajiri Walimu nchini TSC, Chama cha Walimu nchini KNUT na KUPPET ili kusuluhisha baadhi ya matakwa yao ikiwemo kutotekelezwa kwa makubaliano ya TSC na walimu. Waziri wa Elimu Migos Ogamba amehakiki kuwa tayari wamepata barua za mwaliko kwa wanafunzi wanaojiunga na vyuo vikuu zaidi ya 100,000. Haya yanajia wakati ambao Naibu Rais Rigathi Gachagua amehoji kuwa mfumo mpya wa elimu ni mwema ila serikali haijaweza kuwaelezea Wakenya vyema. Haya yamejitokeza katika hafla ya Kenya Music Festival State Concert.
We have also agreed that Treasury, TSC and the teaching fraternity sit together and look at the possibilities of ensuring that we implement our commitment as government so that we avoid unnecessary industrial action in that space and avoid interruptions in our institutions of learning. So that engagement is going to happen, and I want to tell the leadership of all those who are concerned, all the stakeholders, to work together for the interest of our children, respecting also what is due to our teaching fraternity.
I wish to confirm that we have implemented your directive that all universities release the new fee structure letters stipulating only the household contribution towards the total cost of the degree programs. Over 125,000 students have so far applied, and out of these, 180 letters, 100,080 specific letters have been issued to the students as of this afternoon.
The university financing model is a masterpiece. It's such an intervention in our education system on how we finance it. But that story has not been told, and where it has been told, it has not been told well. Let us tell that story appropriately so that the beneficiaries can know that we have got a good financing model.
Magavana maarufu G7 Wamekongamana katika kaunti ya Machakos kwenye kongamano lililohudhuriwa na magavana wanawake sita. Kwenye kongamano hilo, gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mumbi Waiguru amesema lengo lao ni kuongeza idadi ya magavana kina mama kutoka magavana 7 hadi kufikia 24. Kati ya viongozi waliohudhuria kongamano hilo, wakiwashauri magavana hawa kuwa na utendakazi mwema, kwani kazi watakayoifanya ndio itafanya wananchi kuwachagua kina mama wengine kama viongozi siku zijazo.
Magavana sita kati ya magavana saba wa kike pamoja na viongozi wengine wameongoza kongamano la magavana kina mama almaarufu G7, kongamano lililoandaliwa katika uwanja wa Kenyatta mjini Machakos.
Machakos oye! Machakos oye!
Mwenyekiti wa baraza la magavana ambaye pia ndiye gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Mumbi Waiguru akisema lengo lao ni kuongeza idadi ya magavana kina mama kutoka magavana 7 hadi kufikia 24.
Tulianza na magavana 3, sasa tuko 7 na tunataka kuelekea magavana 24. Na tunataka kuwasaidia wale ambao wanataka kujitokeza ili waweze kusimama.
There is no bigger campaign for the women who want to be governors other than how the women who are governors currently, how we will deliver. We will determine how many women can be elected as governors on the basis of our work.
Gavana mwenyeji Wavinya Ndeti alisema serikali ya kaunti ya Machakos iko tayari kushirikiana na wawekezaji pamoja na serikali ya kitaifa ili wakazi wa kaunti hii wapate maendeleo.
Ladies and gentlemen, to achieve the ambitious plan that my government has set, it calls for collaboration with different partners. Among these are development partners and the national government.
Kwa upande wake, aliyekuwa gavana wa Kitui Charity Ngilu akiwahimiza viongozi kina mama kutokubali kudunishwa na kudhalilishwa na yeyote katika uongozi wao.
Msikubali kutishwatisha na watu, kwa sababu watu wako tayari kupiga wanawake viongozi hapa na pale. Shikilieni na mfanye kazi vile mnaendelea na kufanya kazi.
Magavana hao walihimizwa kuwa na utendakazi mwema kwani kazi watakayofanya ndio itawafanya wananchi kuchagua kina mama wengine katika uongozi siku zijazo.
Tumeona kwamba wamama wakiwa kwa uongozi mambo inaenda shwari. Mama akiongoza mambo itakuwa sawa. And we want to make a difference as a women governors so that more women may be encouraged to run going forward.
Tunashukuru, tumesikia raha. Tumetembea safari kutokea jana ukiwa bega kwa bega na naibu wako. Hiyo ni plus kwa serikali ya Machakos.
I hope mnajua kama kuna kaunti imechagua wamama wengi sana Kenya, inaanza na Nakuru ikirudi Machakos.
Kongamano lingine kama hili linatarajiwa kuandaliwa katika kaunti ya Nakuru mwaka ujao. Isaac Musyoka, Undugu TV.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo ya kongamano la magavana wanawake, sasa kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ameendelea kuonyesha juhudi zake za kuunga mkono vijana katika kupigana na uongozi mbaya nchini. Akiongea katika mkutano wa magavana wanawake mjini Machakos, Kalonzo amekashifu tendo lililopelekea kuuawa kwa vijana katika maandamano, huku akiongeza kuwa kupitia vijana hao uongozi katika taifa la Kenya umebadilika.
I want to congratulate Governor Wavinya. You seem to have read the mood in the country, and you have given time to the youth, to the Gen Zs. This is what your colleague there is taking home. Our young people died. Over 300 of them wamepigwa risasi wakauawa. Kwa makosa gani? Walikuwa wanabeba bendera ya Kenya, our national pride, just like our athletes have done in Paris. 11 gold medals, 11 medals, two four of them gold medals, and they were proudly carrying the national flag. The next thing the Gen Zs were armed with was a bottle of water, chupa ya maji, and their telephone. Ladies and gentlemen, lady governors, if you think the Gen Z story is over, you are deceiving yourselves.
This country will never be the same in terms of governance. It will never, never be the same. Even if I'm going to remain standing alone, I will stand with the people of Kenya and I will stand with the Gen Z.
Na baadhi ya wabunge wanaojulikana kama Team Ground wamemkashifu Rais William Ruto kutokana na ziara ambazo amekuwa akiziendeleza katika maeneo tofauti humu nchini. Wakiongozwa na Babu Owino, Gathoni Wamuchomba na wabunge wengine, wamesisitiza kuwa rais anazindua miradi mipya wakati miradi ya awali haijakamilika. Aidha, wameahidi kuendelea kusimama kidete na kukashifu uongozi mbaya nchini.
We have been shocked to see President Ruto return to his default mode of shuttling from one country to another and on working from the top of vehicles, apparently launching invisible government projects. We want to send a message to President Ruto in very simple but clear terms, as the Gen Zs and millennials of Kenya have sent us to tell him that the young people of Kenya feel you are showing them contempt by ignoring all their issues and reverting to business as usual mode while they are hurting from the burdens imposed on them by the failures of your bad policies. The young people are not happy with the fact that you have refused to offer compensation for the families whose loved ones were shot and killed by the police.
It cannot be that a country that is governed by the rule of law, over 61 people dead, and only one case can be accounted for. Yet we have seen two foreigners missing somewhere in the borders between Kenya and Ethiopia. And we have seen the IG and the acting IG and the DCI personally go to that area to locate two foreigners who are apparently missing. But we cannot locate the 19 cases IPOA has registered as abducted cases. Does it mean that foreigners are more important than Kenyans?
Tuachane na hiyo vitu ati new model, tutaki kizungu mingi. Hiyo HELB ilikuwa inasaidia mtu kama mimi. I didn't have a daddy, I didn't have a godfather, but things kama HELB hizo zilicome through. So if it worked, what has happened for them to start now saying, "No, we need a new model"? No.
Huku wabunge wakimkashifu Rais William Ruto, waziri wa kawi Opiyo Wandayi amesema kuwa kamwe haitawezekana kuwa serikali ya Kenya itaundwa bila kuhusisha jamii zote, hasa ile ya Wajaluo. Wandayi akishukuru uongozi wa Rais William Ruto kwa kuhakikisha kuwa jamii zote zimeshirikishwa katika serikali. Pia amemshukuru kinara wa ODM Raila Odinga kwa kuwapa wadau wa ODM fursa ya kujiunga na serikali. Haya yamejitokeza alipozuru kaunti ya Siaya kabla ya ibada yake ya kutoa shukrani baada ya kuteuliwa kama waziri.
Never, never and never again shall it be that the government of the Republic of Kenya can be formed without the inclusion of all communities, and especially the community of the Luo people. We are most grateful to His Excellency President William Samoei Ruto for making a bold decision to constitute a broad-based government in which every community of this country feels accommodated and represented. And in the same vein, we are most grateful to our leader Raila Amolo Odinga for making a bold decision to allow ODM to send its members to sit in the executive,
Thank you.
To sit in the government of President William Samoei Ruto. For us, that is a defining moment. For us, this is the turning point. And we are saying in one accord, as members of this community, that never, never, and never again shall we find ourselves outside government.
We want to say that as we start this journey of national unity, we are going to ensure that whatever development agenda that we have as a government is an agenda that we extend to every corner of this country.
Nami nisome japo jumbe mbili tatu. Naitwa Pastor Sami Chalo, natazama nikiwa Mudhiru Makima Mwea. Mimi ni Jiona kutoka Kitengela, anasema kwamba mitambo iko sawa. Niruhusu niweze kuchukua pumziko fupi, usiende mbali, nitarudi na mengi zaidi.
Wanasema kuwa elimu ndio ufunguo wa maisha.
I run to school just because of education. Education is the key to success.
Kiu cha elimu kimewalazimu wadau kujitokeza kuimarisha sekta hiyo.
Nataka nihakikishe ya kwamba kila mtoto wa Kenya anapata masomo.
Masomo wapewe. Ni kwa nini? Tunataka kuinua maisha na tunataka kuempower especially the youth. Wawe empowered with skills.
There will be no child who will lack school.
Lakini je, hatma ya wataalamu hawa wanaofuzu ni ipi?
We want to become innovative. We want to become creative.
Ungana nasi kila siku ya Ijumaa katika Undugu Leo na Undugu Matukio, ufahamu yote yanayohusu elimu humu nchini.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Na mtazamaji wangu, karibu tena hadi tamati. Wananchi wa Emurua Dikirr katika kaunti ya Narok wamelalamikia kutomalizika kwa mradi wa kituo cha afya cha shilingi milioni 300 kilichotekelezwa kwa zaidi ya miaka 5 sasa. Kituo hiki kilichoanzishwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta mnamo mwaka 2017 na kufunguliwa na gavana wa wakati huo Samuel Tunai. Hamna huduma za matibabu zinaendelea hapo kama ilivyotarajiwa licha ya kuwa na vifaa vya kisasa vya matibabu.
Mradi huu wa kituo cha afya katika kaunti ya Narok uliogharimu takriban milioni 300 na kufunguliwa mwaka wa 2017 bado haujakuwa wa manufaa kwa wakazi wa eneo hilo. Kulingana na wakazi hao, kituo hiki kilichoidhinishwa kama hospitali ya kiwango cha 4 kina vifaa vya kisasa vya matibabu, sehemu ya kufanyia upasuaji pamoja na chumba cha kuhifadhi maiti ambazo hazitumiki kwa sasa.
Kibao ambao imebandikwa ya kwamba hapa ni level 4 hospital, na ukaangalia kwa service charter ile inafanyika hapa, hakuna mambo ya radiology hapa, hakuna mambo ya theater hapa, mambo ya mochari haifanyi kazi. Na
Hospitali hata mimi wakati mwingine nilikuwa Nairobi, lakini vyombo ambayo ziko kwa hii hospitali Sijaiwahi kuona hata wakati huo Nairobi haikuwa na hiyo, hata Kenyatta Hospital. Mashini ziko hapa ni ya kimataifa, na mimi nashindwa ni nini kinachofanya isiendelee.
Wakazi hawa wamelalamikia hali hii huku wakiongeza kuwa wanalazimika kusafiri zaidi ya kilomita 70 ili kupata huduma za matibabu kama vile huduma za ujauzito na za upasuaji ambazo zingepatikana katika kituo hicho. Wakazi hawa sasa wamemwomba gavana wa eneo hilo kuingilia kati huku wakimpa siku 14 kutatua tatizo hili.
Kwa wamama unapata wengi wanasafirishwa hadi Tenwek, Longisa, Litein, Kaplong ama Ndanai, hata kwenda tu kujua hali ya mtoto ako namna gani, amekaa vizuri ndani ya tumbo, anaambiwa aende Ndanai. Tunauliza hizi bidhaa zililetwa hapa, machines za theater, za ultrasound zililetwa kufanya nini? Tunaomba hii maneno ikufikie siku ya leo na ufanye kazi within siku 14.
Afisa mkuu wa serikali ya kaunti hiyo Weldon Rop alieleza faida za kituo hicho cha afya huku akimpongeza gavana wa kaunti hiyo kwa kutenga fedha za kununua vifaa vya kisasa vya afya, huku akieleza mipango iliyowekwa na serikali ya kaunti hiyo ili kuboresha kituo hicho. Kulingana na afisa huyo, serikali ya kaunti kupitia gavana Ntutu imetenga shilingi milioni 70 ili kuboresha kituo hicho na kununua dawa zitakazotumika na kuboresha huduma za kiafya katika eneo hilo.
Shukuru yeye kwa ile mpango ako nayo ya kuweka hii hospitali 70 million ili iweze kupanuliwa ikuwe kubwa na iweze kusaidia wakazi wengi.
James Mwangi, Undugu TV.
Naam, wawakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Embu wametishia kumng'oa mamlakani waziri wa kamati ya maendeleo ya kaunti hiyo kwa kukosa kuwajibika katika majukumu yake. Hii ni kufuatia ripoti ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kufichua kuhusu ubadhirifu mkubwa wa fedha katika kaunti husika. Kulingana na ripoti hiyo, madawa yenye thamani ya shilingi milioni 7.9 yaliharibika bila kutumika katika hospitali ya Embu Level 5.
Hii ni aibu kubwa ya Embu County. Watu ni wagonjwa kila mahali. Hospitali zetu huko chini kama Keria hakuna hata Panadol. Kumbe dawa zimeharibikia hapa General Hospital kwa store.
Kwa nini hizo dawa zikupelekwa to other levels? Even when we asked the CC why the drugs were not taken to other hospitals, they had no response to that.
Pesa mingi zimeweza kupotea katika kaunti yetu ya Embu. Moja ikiwa ni unsupported imprest ambayo inaudhi sana kwamba afisa wamekuwa wakichukua pesa na hawarudishi document ama makaratasi kuonesha vipi pesa imetumika. Tumepoteza madawa zaidi ya shilingi milioni 7.1 ambayo yameenda into waste na hayakusaidia wananchi wa Embu.
Naam, kutoka kaunti ya Embu sasa moja kwa moja hadi Pwani ambapo wanawake wa Pwani wamehimizwa kujiunga na vyama vya kisiasa ili kuboresha nafasi zao za kuchaguliwa na kufanikisha sheria ya jinsia theluthi mbili. Wanachama wa Pamoja African Alliance katika eneo la Pwani wakijitahidi kusajili wanachama wapya kwa lengo la kupanua ushawishi wake katika kaunti zote sita za Pwani. Semi hizi zimejitokeza katika mkutano wa kushirikisha wanawake huko Changamwe, kaunti ya Mombasa.
Ni mkutano uliohudhuriwa na wanawake kutoka kaunti za Pwani. Mchambuzi wa kisiasa na mwanachama wa Pamoja African Alliance PA, Maimuna Mwidau, akizungumza wakati wa mkutano huo, amewashauri wanawake kutoka nyuma katika vyama vya kisiasa, akisema kuwa wanawake wote wamekaribishwa kujiunga na chama hicho. Maimuna aidha amewahimiza kuchagua viongozi bora ifikiapo wakati wa uchaguzi mkuu.
Na fursa ya ajenda katika kila chama, na sisi wanachama wa PA tumesema tunawakaribisha wamama wote pamoja na majenzi wetu wasichana na wavulana wote kwamba muingie kwa wingi ili tuweze kusimamisha chama. Chama cha PA ni chama chenu na ni chama cha taifa. Siasa ni mchezo mzuri, Lakini kazi ya siasa ni wewe utakavyoamua. Maisha yako ni wewe utakavyoamua. Kura yako ni muhimu ya kuleta mabadiliko. Na mabadiliko yenyewe ni wewe kuchagua kiongozi bora, sio bora kiongozi.
Akiongeza kuwa katika taifa la Kenya wanawake wamejaa katika sekta zote, baadhi yao wakishikilia viti vya kisiasa, ambapo amewahakikishia kuwa watapata vyeti vya uteuzi vya chama cha PAA endapo watagombea nyadhifa za uchaguzi. Aidha, ameweka wazi kuwa chama hicho ni cha kujumuisha na hakitofautishi wanachama kulingana na kabila, dini au rangi.
Hatuna upendeleo kabisa. Ukiwa wewe ni mwanachama, wewe na mwenzako mwingine yote mko sawa. Hakuna aliye juu wala aliye chini. Sote tuko sawa. Madamu wewe ni katika wale wanaopiga kura na madamu wewe ni kiongozi wa kusimamia wenzako, sote tuko sawa. Hatuna ukabila, hatuna udini, hatuna rangi. Sisi twajijua ni familia moja ya PAA.
Mweka hazina wa taifa wa chama cha PAA Surea Hersi amewahimiza wanawake kutotumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya matusi, bali kama chanzo cha mapato. Aidha, amewahimiza wanawake kugombea nyadhifa za kisiasa katika uchaguzi mkuu ujao ili kubadilisha maeneo yao, huku akiwaomba kujiunga na chama hicho cha PAA ili kiweze kushindana na vyama vya kitaifa.
Nawaomba tufanye siasa ya kistaarabu. Haya mambo ya mitandaoni na kutukanana na TikTok hatukutengezewa sisi jamani. Watu wafanya biashara na TikTok watengeza hela. Sisi twasutana na kutukanana. Wanawake hawajatosha namba katika siasa. Tafadhalini jitokezeni. ODM UDA huko kwengine kwa wakubwa, tikiti zina wenyewe. Karibuni PAA. Njooni musimame, musaidie vijiji vyenu, musaidie jamii zenu, muweze kuleta maendeleo.
Immaculate Karimi, Undugu TV.
Wanafunzi wanaoishi na ulemavu wa kutosikia wamejitosa kwenye ulingo wa soka na michezo mingine ikiwa njia moja ya kukuza vipaji vyao. Mwenyekiti wa wanafunzi wanaoishi na ulemavu wa kutosikia katika kaunti ya Machakos, Francis Kaleli, anasimulia jinsi waliweza kuwapeleka wasichana wawili wenye ulemavu wa kutosikia hadi taifa la Brazil kucheza kandanda baada ya wao kufuzu. Licha ya bidii ya wanafunzi hao, bado wanakabiliwa na changamoto tele, hasa ukosefu wa ufadhili pamoja na vifaa bora vya michezo. Mary Kyalo na taarifa ile.
Katika ulimwengu ambao wanafunzi wana vipaji tofauti, baadhi yao pia kuzaliwa tofauti na ulemavu tofauti ikiwa pamoja na kutosikia. Kulingana na mwalimu wa wanaoishi na ulemavu wa kutosikia Deacon Edward Muthama, kwa ushirikiano na kanisa la ABC wanafunza watumishi wa Mungu lugha ya ishara angalau kuleta uhusiano mwema baina ya wanaosikia na wasio wakati wa kuabudu na pia wanapohubiriwa katika mashule.
Wale tunapata ni wale wanataka kusoma Kenya Sign Language ambao ni watu ambao wanasikia, na tumeanzisha hiyo na tunaendelea na kufunza. Wakati huu tunafunza watumishi wa Mungu katika Divinity, that is ABC Mitaboni, maana kanisa kupitia kwa Archbishop wetu ametupa nafasi ya kuwa tunawafunza watumishi wa Mungu Kenya Sign Language, ili wakati tunaowahudumia kiroho au wasiosikia na kuongea, ili wao wanaweza kupata neno la Bwana kwa njia inayostahili.
Aidha, wito ulitolewa kwa wazazi wenye watoto wanaoishi na ulemavu wa kutosikia kuwapeleka watoto wao katika shule maalum ili waweze kupata mafunzo yatakayowasaidia maishani. Pia serikali na kanisa zikihimizwa kuwasaidia wazazi wale kujitokeza.
Kwa serikali kupitia kwa wazee wa vijiji, sub chiefs na chiefs, Ni kuangalia hao watu ambao wako na watoto wasiosikia na kuongea, ambao wanawaficha kwa manyumba, wawatokeze ili wakaweze kufunzwa, maana tunawahimiza na tunawatafutia jinsi ya kufunzwa mambo ya kujimudu kimaisha, maana hawawezi kujiunga na shule za kawaida.
Wanafunzi hawa pia hushiriki katika michezo tofauti ikiwemo kandanda. Mwenyekiti wa wanafunzi wanaoishi na ulemavu wa kutosikia katika kaunti ya Machakos, Francis Kaleli, anasimulia jinsi waliweza kuwapeleka wasichana wawili wenye ulemavu wa kutosikia hadi taifa la Brazil kucheza kandanda baada ya wao kufuzu.
I have so much passion in talents. I'm an expert also. So that makes my work very easy in the students to help them in grow their talents in future. We have two girls. They have achieved from out there the International Olympics in Brazil.
Mwenyekiti huyo akieleza baadhi ya changamoto wanazozipitia wanapokuwa uwanjani, moja ikiwa ni ukosefu wa vifaa vya kutosha vya michezo na ufadhili wa kutosha wakati wachezaji wanapoenda kuwasilisha taifa la Kenya. Wamelitaka shirika la michezo kwa wasiosikia nchini kwa ushirikiano na serikali ya kitaifa kuingilia kati na kuwasaidia.
People have got passion, but we don't have the kits. Some students, they don't have school fees. More opportunities are there, but it's hard to give the government. So through parents, they feel a lot of pain. They don't know that these kids will be of help in future. We need to improve them. We need to help them.
Wakizungumzia kuhusu michuano ya kandanda itakayokuwa tarehe 22 kufikia tarehe 24 mwezi wa Agosti, walisema kuwa wapo tayari kwa michuano hiyo na kuwa wana imani timu yao itachaguliwa kuwakilisha taifa la Kenya kwa michezo nchini Morocco.
22 to 24th August. They will choose the best team to go and represent us in Morocco. We believe that God will make us successful.
Mary Kyalo, makala ya elimu na Undugu.
Na makala hayo ya Undugu na Elimu yananipa fursa ya kusoma jumbe mbili tatu zilizotufikia kwenye meza yetu ya habari. Cosmas Mo Muleu nasema kwamba Kiwangoleni mitambo iko sawa. Mimi ni Jona kutoka Kitengela. Opiyo Wandayi CS alilia tumbo lake, sasa amewacha kumtetea mwananchi wa kawaida. Ni Jacob kutoka Gathungu anasema kwamba tumepokea habari kwa njia mwafaka sana. Jumbe hizi zinanipa fursa ya kutamatisha habari zetu za Undugu Matukio. Nimekuwa wako Sebastian Maria na Carol Nyambura kwenye lugha ya ishara, na kutakia usiku mwema. Asante sana kutazama runinga ya Undugu. Kwa heri.